Si unanielewa wewe?
Nakuelewa.
Kama huko wanapoenda unasikia Azamu ameenda kule kwa sababu si baba tumeamua brother. Simba anaenda mashindano ya kabingwa, Simba anaenda kama nani?
Kama mshindi wa pili kwenye ligi.
No, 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 kuwa hata mabingwa. Unanielewa sijui?
Kumbe
Yeye anaenda kama mwakilishi, sio bingwa brother. Kwa baba anaweza kusema bwana mimi naweza kumchukua mwakilishi wangu mke wangu nikaenda naye, au mwakilishi wangu mwanangu kaenda naye. Hiyo ipo brother. Hata kuna vikao vya shule au vya familia, baba anasema mama nenda. Hiyo ipo. Mtoto nenda, hiyo ipo. Kwa baba ndio kichwa cha familia. Ndio maana hapa nimekwambia kafu. Hiyo umetoa kafu.
Hiyo.
Umetoa nani ka? Hapa ameonyesha timu bora.
Successful team.
Umeelewa sijui? Kila nchi ameonyesha hapa. Unamkuta baba ni Yanga. Unanielewa sijui brother?
The most successful team wanaiona
Unaelewa sijui? Sasa hii unajua imekuja malkia. Hii inapiga chenga. The most successful teams Africa per country. Yaani timu yenye mafanikio kwa kila nchi. Hapa yuko Yanga brother. Maana hata Africa unajua kusoma brother.
Naiona.
Umeona Yanga?
Nimeiona.
Iguse niko niamini kama umeona.
Hii hapa.
Madundu nini hapo?
Sasa ndo tuambie kwa nini.
Wewe hapo.
Sasa wewe umesema ni mama au ni baba wa nchi hii?
Brother, umeshindwa kuelewa. Mimi kuzungumza hapa ubora. Kwa sisi ni kichwa cha familia. Kichwa cha familia kokote ni baba. Baba ndo anafanya mipango, wengine wanafuata. Umeelewa sijui?
Mwalimu, tumalize na hii. Huenda ikawa labda imetolewa kwa ajili ya msimu uliokwisha tu, si misimu mingine, labda kwa season moja, au tueleze hii ni ya season ngapi?
Kaka, mbona hii Kiingereza chepesi sana?
Paka.
The most, unajua maana most?
Aha. Yes.
The most successful. Yani katika, yani timu ambayo yenye mafanikio. Fanikio sio kwa mwaka mmoja, yenye mafanikio kwa kila nchi. Hapa Elemeleki hapa hakuwa bingwa, Elemeleki yupo yenye mafanikio. Unaelewa sijui? Wydad hajawa bingwa msimu uliopita, Wydad kapoteza vikombe vitatu. Wydad ndo Morocco yupo hapa. National hapa msimu uliopita amechukua amekuwa mabingwa. Umeelewa sijui? Hapa unaona hapa Mamelodi ndio timu zenye mafanikio kwa kila nchi. Yaani kila nchi amechukua timu ambayo yenye mafanikio. Tongea kuumbwa kwake, wakachukua zile zote. Ni nani mwenye mafanikio katika Tanzania? Imekuta Young African peke yake brother. Unajua mjadala hii mingine, hii mjadala ya kisomi. Unajua bahati mbaya mimi nazungumza sana kisomi zaidi kuliko kushabiki. Yaani natakiwa nitafutie wachambuzi ambao ni wasomi. Hao watu mashabiki wasomi. Tunakaa tunajadiliana kuhusu mpira wa nchi, kuhusu football, watu waelewe. Umeona si? Hii sitoe mimi kafa ameweka hivi vitu. Sasa bahati mbaya watu hawasomi. Na kipekee nataka nikwambie ndugu yangu kipekee. Yaani tafuta mtu ambaye mwenye maarifa ya kutosha. Tunakaa mezani, tunajadiliana issue za mpira wa nchi hii brother. Mimi nileta ajenda mbili katika nchi hii, hakuna yote aliyeruka. Nileta ajenda Simba kucheza kombe finali shirikisho mwaka 93. Nileta ajenda kwa Yanga ndio timu pekee imepeka ligi nafasi ya 6 kwa 80%. Nilifanya research hiyo. Kuna mtu aliyeruka. Nataka mijadala ya wazi, tunakaa mezani tunajadiliana ili dunia ijue. Lakini nyinyi mnapenda vile vitu vya luxury. Sasa mimi siko huko brother. Mimi ni waziri mkuu, mtendaji mkuu brother.
Sawa bwana waziri mkuu.
Karibu tena. Nini nyie mnaingilia makocha nyie viongozi na atashikisha adabu?
Lakini mwalimu, makocha kuondoka kwenye vilabu si swala la kawaida. Kwa nini nyie mzungumzie wasizungumzie mashabiki wa Singida na kwenye timu yao wao wenyewe, nyie wa Yanga ndio mzungumzie?
Mimi sijazungumzia. Hii ni issue Kisugu alizungumza, si ndio? Yaani Kisugu analaumu watu, ndio mimi nasema hivi. Simba hawana mandate ya kulaumu watu kwa sababu upuzi huo wao ndio nyumbani kwao. Nimetolea kesi hapa, nimetoa kesi ya Nelson Wako naondoka nazungumza. Nimezungumzia kesi ya Moses Phiri nazungumza pale mwenyewe kuwa Triageni wanakuwa na mgogoro na Triageni ambaye kiongozi wa Simba. Kwa Simba maana yake timu ile inapangwa na viongozi, sio mimi, kwa mujibu wa Nelson Okwa. Kwa hii issue ulikuwepo kuwa mashabiki wa Simba wasilalamike Singida kufanya upuzi, kwa sababu mama Simba ndo alianza, amefacha mtoto. Kwa sisi kama baba wa mpira nchi hii ni lazima tuingilie kati. Kwa nini upuzi unaendelea?
Kwani ngoja mwalimu nikukatisha hapo kwenye concept ya mama na baba. Kwani kati ya mama na baba nani anayezaa watoto?
Nani? Pardon?
Nani anayezaa watoto hapo?
Sasa wewe unakuja katika nini? Ukija katika biolojia ni mama anazaa watoto. Ukija katika kimungu, mtu wa kwanza ni Adamu ambaye ndio Mungu aliyemuumba. Adamu akatoka kwanza katika Eva katika ubavuni. Unaelewa sio? Kwani Simba si kutoka ubavuni kwa Yanga? Ndio hiyo ndio concept hiyo, kwa Adamu yake kuwa ni Yanga, Simba akawa ni mama ambao ni Hawa au ni Eva jinsi anavyozungumza.
Kwa hiyo ina maana hawa Singida umewachukulia kwenye concept ya Biblia au ya kidunia kwamba ni watoto?
Kwani nataka nikuulize, concept yoyote ukitaka kuamua, Singida ni watoto, kuzaliwa kwa matumizi, kwa kucheza mpira bado ni watoto.
Sasa mimi nilichokuwa nataka kusema ni kwamba kwa nini usingesema Yanga ndo mama wa mpira wa nchi kwa sababu siku kadhaa vilabu vingine?
Huwezi kusema mama kwa sababu tunakuja katika uumbaji wa Mungu. Yaani sisi, yani usio ujanja wako unapozungumza hapo. Yaani cha kwanza atakamwaze Mungu, alafu nakuja vitu vingine vya Vya ovyo. Kwa Mungu amekumba wewe kwa mfano wake. Lazima tumshukuru Mungu ambaye yupo duniani. Usiseme mama ambao wewe concept yako ya kidunia. Kama wewe unaamini mambo ya kidunia useme mambo ya Mungu, ni shauri yako. Mimi nikwambia ni Mkristo safi ambao naamini katika Biblia pamoja na Qur'an. Na muamini Mungu.
Ila wewe mwalimu, wewe ni mwalimu kabisa. Unajua ukisema hivi kwamba ukisema Yanga ni mama wa mpira sio vibaya, lakini
Ukisema Yanga mama mpira unakosea, kwa sababu kama mama yupo na baba yupo, kwa nini umuite baba mama? Yaani kwa kila kawaida baba yupo, baba mgeuze mama na mama mgeuze mama. Watu hata kuelewa. Baba atabaki kuwa baba, mama atabaki kuwa mama. Na kuwa mama sio dhambi. Yaani sio dhambi. Yaani Simba kuwa mama sio dhambi. Ni uhalisia tu wa kawaida tu.
Kumbe hata kama shabiki wa Simba akija kusema Yanga ndo mama wa mpira yenyewe sio dhambi.
Amekosea kwa sababu baba ameanza.
Si sio dhambi.
Hawezi, no, yani sio dhambi kwa sababu gani? Unashinda kule, hii ni concept nataka kutoka wewe. Sio dhambi kwa sababu baba ni mmoja, alafu anafuata mama. Baba ndio kichwa cha familia. Umeelewa sijui? Kama baba kichwa cha familia, baba ndo anaamua mambo yote.
Muda sisi tukichelewesha muda hawataki tena, wao ndo wanataka wacheleweshewe muda wabebwe na refa. Lakini all in all we have did a great job because every player has shown his persistence. Hakuna mchezaji ambaye kiwango chake kimeshuka. Ukimwongelea Zuzu ametupa udambu udambu, ukimwongelea Max Nzengeli, Smart Boy, Smart Boy ni nani?
Max Nzengeli.
Nimeshakutajia bahati nzuri. Max Nzengeli ametuonyesha ubora wake mpaka kila mtu anashangaa. Kila ukienda kwenye jukwaa la Yanga lazima umwambie, "Ah, I say huyu mwamba anajua mpira bwana." So we are happy to get players like this and I'm happy with the results. When you ask me that this match, how have you seen it, I will just make a simple calculation and simple conclusion that mechi tukikutana na Namungo wanakuja kwa respect, sio kama timu nyingine zinakuja, "Ah, sisi tunaenda kuwapiga Yanga." Wamekuja kwa respect sana, that's why umeona wamefanya kazi waliokuwa Cedric Kaze aliyowatuma. Yeah.
Bwana, Yanga inasemwa ndo klabu bora zaidi kwenye ukanda wa CECAFA kwa sasa. Wewe ni shabiki wa Yanga, ukimsikia mtu anapenda maua haya unakubaliana naye ama unaona nini wewe kwa Yanga ni bora kweli kwa upande wa CECAFA au?
I will just answer you by facts. When you talk about unbeaten, we had sisi ndo tumeandikwa La Liga, sisi tulikuwa na unbeaten 49 unbeaten. When you talk about mashabiki wa kwanza kwenda kufanya nini, kufanya ile wanaita paredi, ikaonekana mpaka kwenye magazeti wapi, ni sisi. Kwa hiyo when you talk about, yani kuna simple calculation that just concluding for you that Yanga is the big team. And sasa kuna chombo kinaitwa Masikura, kina use for recovering wachezaji. Kama mmemwona Sure Boy anakivaa anatetemeka, kile kina use it is used for stimulation and extension of muscles so that to make the player to vibrate. Kipo Yanga tu, yani kipo kwenye timu chache hapa Afrika, kipo Al Hilal na Sundowns ndio wanatumia hivyo vifaa. Sasa kimekuja kwenye Yanga Africans, ndio tunazidi kuonyesha sasa ukubwa wetu.
Sasa wenzenu unasema nyinyi mnaosifu bora, hamna chochote, wao wana ngao ya jamii.
Yeah.
Ubora wenu unaonekania wapi wakati nyinyi mnaongoza tu ligi, hamna kitu, wao wana ngao ya jamii na wamechoka nyinyi. Kwa nini wao sio bora kuliko nyinyi?
Let me tell you, wanasemaga kupasha viporo sio mbaya. Ukikipasha kiporo unakila. No, utakipiga teke. Misimu iliyopita mitatu nani amechukua makombe? Almost we are taking triple, treble na nili trophies, we are taking them continuously. No any club this since hivi vilabu vimeanzishwa, sijui Simba has ever did this. Walikuwa wanachukua lakini sio treble sisi kama sisi tunavyofanya. So I'm proud of that. Na mimi wakija nitawajibu kwa evidence and still bado msimu haujaisha. We are expecting our expectation to get the FA, to get even NBC Premier League. Kwa hiyo wakija mimi nitaona cha kuwa offend, cha kuwajibu hivyo.
Nani man of the match leo hapa kwa mchezo huu uliotazama?
For sure. Wewe unanitafutia ugo.